Mimi naitwa Mr. Kipepe, YouTube natumia jina la Mr. Kipepe, Instagram Kipepe Comedian na Facebook Kipepe Comedian. Kuna video juzi ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii ikinionyesha nimevaa jezi ya Yanga na basikeli yangu kama mnavyoona. Ni kweli mimi nilikamatwa nikiwa naelekea kushoot, na kama mnavyoona jezi yangu maaskari wameichana jezi yangu pote. Simu yangu wamepasua kioo, basikeli yangu wameharibu. Walinikamata mimi nikiwa sihusiki na mambo yoyote ya maandamano, kwa sababu mimi hata maandamano yenyewe sijui. Natoka zangu tu nyumbani na zangu kushuti, wakanikamata. Ni kweli wameniingizia hasara, lakini wameonyesha upendo, wameniachia. Lakini namshukuru Mungu pia nimetoka salama, niko vizuri, sijapigwa, sijafanya nini, lakini nimepewa tu hasara kama basikeli imeharibika, simu ndo kama hivyo wamevunja kioo. Jezi yangu pia wamechana kama hivi mnavyoiona, jezi yenyewe original 35,000 hii nilitoa kwa Ally Kamwe. Da. Sasa sijui hapo yani, ukweli inaniuma sana, inanitouch sana, lakini sina cha kuwafanya kwa sababu mliamua wenyewe na kunihisi kama mimi ni mwandamanaji, lakini sikuwa na dhamira hiyo wala sikuandamana mimi, nilikuwa naenda kushoot. Asanteni sana kama mnaweza mkaja kunisupport katika mitandao yangu ya kijamii, nitashukuru sana, lakini ukweli wamenikosea maaskari, yani jeshi la polisi wamenikosea. Nilijaribu kuwaelezea lakini hawakunielewa, lakini waliamua kunipeleka kituo cha polisi wakidai kwamba mimi ni mwandamanaji. Ukweli mimi siandamani wala sijihusishi na hizo mambo, mimi ni msanii tu wa kawaida. So nashukuru sana, nimetoka salama, niko vizuri. Mungu pia amefanya jambo lake kwa wakati. Nashukuru sana, asanteni pia. Na natumaini kwamba mtakuja kunisupport. Asante.